Naye Edna Kwamboka kutoka eneo la Nyamecheo katika kaunti ya Kisii anatoa wito wa msaada wa kuchangisha shilingi milioni 13 kumwezesha afanyiwe upasuaji muhimu ughaibuni. Kwamboka ambaye kwa miaka 14 iliyopita amekuwa akiugua ugonjwa wa endometriosis na anahitajika kufanyiwa upasuaji kwa mara ya 5 kumpunguzia mafadhaiko na kumpa tumaini jingine la kuishi.
Anakabiliwa na hali ngumu anapotafuta fedha za kutosha kumwezesha kufanyiwa upasuaji wa 5 katika msururu wa upasuaji aliofanyiwa katika muda wa miaka 14 iliyopita alipokuwa akiugua ugonjwa wa endometriosis. Anasema safari yake haikuwa rahisi, akikumbuka misukosuko ya kihisia na kisaikolojia aliyopitia baada ya kugunduliwa kuwa anaugua ugonjwa huo.
It reached a point tumbo ikaanza kufura. I went to a certain gyna and then he sent me for a scan. That's where he realized that I have a cyst. So I was last to an operation, and then but the pain didn't go. After a week, pain bado ilikuwa that very, very, very painful.
Anatusimulia jinsi alivyolazimika kuacha kazi kutokana na dalili zinazohusiana na ugonjwa huo ambazo ni pamoja na maumivu makali ya hedhi na uchovu wa kila mara.
For a living, I'm a front office, but for now I'm not working because of the condition. You are fine almost 1 week, the whole month. So it was difficult for them. So I was given a sick leave. When I will recover, maybe it's when I will turn to work.
Tangu alipoacha kazi, amekuwa akitegemea familia na marafiki zake kwa msaada wa kifedha. Licha ya changamoto hizi, bado hajakata tamaa, huku kukiwa na matumaini kwamba upasuaji huu wa 5 huenda ukamletea afueni inayohitajika. Hata hivyo, upasuaji huo utagharimu fedha nyingi ambazo ni shilingi milioni 13.
I get my money from friends and the family. They support me a lot. Because when I go out there, I explain to people about my story, and then somebody tu anajitolea, anasikia tu kilio yangu. Starting my journey this October 2024 to the Center for Endometriosis.
Ili kumsaidia Edna kupata upasuaji huo wa kuokoa maisha yake, unaweza kutoa mchango wako wa fedha kupitia nambari ya Paybill 5036406. Jina la akaunti ni jina lako, au kumpigia simu kupitia nambari ya 0724010091.